Wakati Arajiga anatazama ile tukio, alilitazama kwenye engo, endapo kama angekuwa mbele yake angeuona mpira umeguswa, wala asingeweka tuta. Kwangu mimi haikuwa penalty.
Mimi binafsi
Yanga amenufaika na ile penalty.
ni Clear penalty.
Kwako ni clear penalty.
Penalty.
Kwa nini clear penalty?
Kwa sababu Tunachokiangalia, tunaangalia advantage ya nani ambaye
Mweke sawa Rugano hapo.
Swala mgusano lilikuwepo.
kubali kwamba yani mpira wa miguu kugusana kupo. Hii sio sio rede.
Sasa utaniambia Depu kwamba ule mgusano ulimsababisha Depu kwamba ulikuwa mgusano mkubwa zaidi ya kugusa mpira.
Nikwambiaje? Nisikie kwanza, nisikie. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa nini unakuta wachezaji wakiwa wanaingia kwenye 18? Kwa nini wachezaji wanakuwa wanawakwepa? Unajua kuona wanawakwepa? Kwa nini wanakwepa?
Ah, wanakwepa kwa ile pale kwamba mimi kwangu
Kwa nini?
Tukifanya calculate ya ARAJIGA leo ameinyonga Azam, tukifanya tathmini ya uamuzi.
haikustahili kuwa penalty. Mimi la kwanza nazungumzia kuhusiana na penalty.
Cheza mpira ameingia na mwili. Huko kwenye lugha ya mtaani sasa afanya kamkumbe. Huko mtaani.
Kamkumbe.
Kwamba
Kukosa zile nafasi kwa Azam. Nafasi kama tatu ambazo ilikuwa ni clear chance ambazo itakiwa wazipate. Kama wangepata hizo nafasi. Naamini
Azam FC kama wangepata nafasi zote tatu.
Zote tatu kama angepata, manake Yanga wangekuwa katika wakati mgumu, lakini uzuri wake ni Yanga ambao walikuwa na wakati mzuri sana kwenye baadhi ya matukio, goli ambazo zote zimefungwa, kama angezikosa pengine angekuwa na wakati mgumu sana. Umenielewa?
Yeah. Bana mwanamichezo mwenzetu, klabu pia ya wekundu wa Msimbazi Simba na wao wameibuka na ushindi pale mkoani Morogoro mji kasoro bahari dhidi ya Mtibwa Sugar mabao 3-0. Mambo ni mazuri pia kwao wakiwa wamebakiza mechi mbili na wao pia wanataka taji hili la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Nirejee kwa Rugano Israel. Bwana Simba umewaona?
Nadhani nguvu kubwa ilikuwa imewekezwa sana Zanzibar. Kwa sababu Simba ilikuwa haina tension kubwa kuliko Zanzibar. Ukisema nizungumzie kuhusiana na mechi ya Azam na Yanga, nadhani ni mabadilishano tu ya mchezo wa mara ya kwanza na mchezo wa sasa hivi.
Yes, mechi ya Zanzibar.
Ingaje mchezo uliocheza kwa kwenye shirikisho Yanga alicheza vizuri, ila walikosa zile nafasi. Kwa jinsi ambavyo nitazama, Yanga walikuwa hawana bahati ya kuingiza mpira kwenye nyavu, ila walikuwa na bahati ya comeback. Mchezo huo ambao amecheza Azam na Yanga, Azam walikosa bahati, hawakucheza vizuri, lakini walipata bahati ambazo ziliwapelekea waingie kwenye maeneo ya kutafuta magoli. Kumbuka dakika ya 5 kama sio ya 4, Ngita mpira ulitoka kwa Lusajo Mwaikenda ukapigwa eneo la boksi, ukamgusa Ngita kichwani, ukaenda kumgusa nani? Nado. Nado ambaye akashindwa kutupia mpira kwenye nyavu. Ulimgusa Zidane Sileli. Ukafika kwa Ngita, Ngita akashindwa kufunga. Lakini pia utakumbuka kwenye matukio hayo hayo kuna shuti ambalo lilipigwa likafika kwenye miguu ya Ngita. Djigui Diarra akaenda kupangua huku akiwa amelala. Sasa utakuwa umeona ile tukio. Ni miongoni mwa matukio ambayo Azam kama wangepata magoli, kwa sababu kama Azam wangepata magoli mapema yangeweza kuenda kuipata shida sana Yanga kuwa na pressure ya mchezo. Unajua unapokuwa na pressure ya mchezo muda mwingine unakuwa na overreact, ukashangaa unafanya makosa mengine ambayo yangeweza kuwafikisha labda hata kwenye kuwa na kadi nyekundu au kutokuwa na malengo sahihi ya kwenda kushambulia, kukosa nafasi ambazo ingekuwa za wazi. Lakini pia wanasema unapomkimbiza mwizi, hebu funga na mlango. Inawezekana Yanga ile pressure ingewapelekea waende sana kushambulia na huko wanaachia nafasi ya kwenda kushinda. Kwa hiyo kukosa zile nafasi kwa Azam, nafasi kama tatu ambazo ilikuwa ni clear chance ambazo itakiwa wazipate. Kama wangepata hizo nafasi, naamini
Azam FC kama wangepata nafasi zote tatu.
Zote tatu kama angepata, manake Yanga wangekuwa katika wakati mgumu. Lakini uzuri wake ni Yanga ambao walikuwa na wakati mzuri sana kwenye baadhi ya matukio, goli ambazo zote zimefungwa, kama angezikosa pengine angekuwa na wakati mgumu sana. Umenielewa?
Yes.
Lakini kuna tukio moja ambalo naweza kasema lilikuwa na mguso wa watu tofauti. Kuna baadhi ya watu najua watakuwa najua alikuwa ni penalty, mwingine sio penalty. Ile penalty ambayo alienda kusababisha beki Twalibu Nuru. Na mwamuzi ARAJIGA akasema weka tuta hapa. Mimi binafsi naona ile haikufaa kuwa penalty. Labda ni engo ambayo alikuwa amesimama ARAJIGA. Engo ambayo alisimama kwa sababu alisimama Twalibu Nuru wakati anaenda kutaka ule mpira. Sawa. Alikuwa tayari ameshamziba. Kwa alijua pengine kulikuwa na mguso mkubwa ambao ulikuwa umesababisha Depu aanguke. Si unanielewa?
Yes.
Lakini pia Inawezekana hakuona kama aliugusa ule mpira. Of course ukiangalia huwezi kumlaumu sana Arajiga kwa sababu ya nature ya mpira ulivyokuwa umetoka, kwa sababu walitoka bato Twalibu Nuru pamoja na Depu toka pembezoni kabisa mwa uwanja. Depu akamzidi ujanja Twalibu Nuru ambaye alihisi mpira ambao ameugusa unaenda kutoka nje. Depu akaunganisha ule mpira na kukimbia nao kwenye eneo la box. Sasa Twalibu Nuru akagundua kwamba mshindani wake au mshambuliaji anaenda kwenye eneo la box, itabidi amkimbilie. Ile mbinu, tuseme zile speed ya kumkimbilia na kumfikia ikahesabika kama alikuwa ametumia nguvu, lakini yule kwenda kuupiga mpira alifanikiwa kuupiga mpira kabla hajamgusa Depu. Kwa hiyo hicho kitu inawezekana wakati Arajiga anatazama ile tukio alilitazama kwenye engo, endapo kama angekuwa mbele yake angeuona mpira umeguswa wala asingeweka tuta. Kwangu mimi haikuwa penalty.
Mimi binafsi
Yanga amenufaika na ile penalty.
ni clear penalty.
Kwako ni clear penalty.
Clear penalty.
Kwa nini clear penalty?
Kwa sababu tunachokiangalia Tunachokiangalia, tunaangalia advantage ya nani ambaye alikuwa na mpira.
Mweke sawa Lugano hapo.
Ujue kucheza fouls sio tu kucheza mwili na kugusa mpira. Alichokifanya pale kwa nani mchezaji wa Azam amefanya kitu kinaitwa obstruction ya kuwa na mpira. Mpira alikuwa nao nani?
Alikuwa nao Depu.
Depu. Mpira.
Yes.
Mpira ukuwa 50 kwa 50. Kwa hiyo action yoyote ambayo itakwenda kuharibu movement au focus ya mchezaji na kupoteza uelekeo, hiyo ni foul. Hiyo ni foul.
Ni foul.
Foul imfanyikia wapi? Kwenye 18.
Kwenye 18.
Kwa sababu yeye hakuwa na mpira. Hakuwa na mpira moja kwa moja. Alisema amekwenda pale, whether amegusa mpira, then baada ya kugusa mpira nini kilichofuata?
Unajua hilo tukio
Tuende taratibu kwanza. Baada ya kugusa mpira nini kimefuata? Kwa sababu amekwenda ameslide chini. Alivyo slide chini amegusa mpira, lakini mwili wake ukaenda kufanya contact na mshambuliaji ambaye alikuwa yuko mbele. Kwa hiyo automatically ni foul. Na hapa tuna referee hapa ambaye ni wa level Bwana Kadega ashatuambia. Kwa hiyo ile ni clear penalty. Ila kama sawa angekuwa amekwenda kufanya slide sawa, miguu peke yake, alafu yule akaenda akajikwaa mguu baada ya mpira kuwa umeshapita na yeye yuko nyuma, hiyo ingekuwa sio foul. Mwamuzi angeangalia movement ya mpira. Yule amekwenda ameukumba mwili wa mshambuliaji, amefanya obstruction. Kwa hiyo ukifanya obstruction utagusa mpira, utagusa mikono na kila kitu. Kwa hiyo ile ni clear penalty.
Penalty.
Hakuna, na ndio nakwambiaje, unaweza ukafanya ile tackling whether from the behind au mbele, ambazo anafanya baka zile, akisha usiupeleke mwili wako ukafanya physical nini contact. Yaani pale itakiwa itokee contact ya mguu. Ukienda mwili mzima, hiyo mguu ni foul.
Unajua Salamba, nikukumbushe kwenye World Cup hii hapa.
Ndio.
Tukio lile linafanana Tukio la Senegal.
Na lipi?
Sadio Mane alienda kumfanyia mtindo ule ule, alikuwa ni Mbappe, kama utakuwa unakumbuka.
Haikuwa hivyo. Hiyo tumeiangalia Lugano hapo, usiingize kwenye hayafanani, hakuna, kwa sababu pale nisikilize Lugano, hiki ninachokwambia sio jambo la kihisia.
Sawa. Yani mazingira yako vile. Mwamuzi aliamua kwamba sio sio penalty.
Yaani sliding inafanywa na mguu bila kuhusishwa na mwili.
Sawa.
Ndio unakuta watu wengi ambao wanafanya sliding, ukishakimbia analala chini, anapeleka mguu, yaani kwa mbali hivi anapeleka mguu, Anakwenda kugusa mpira.
Anakugusa mpira.
Ukiwa mwili uko mbali, hakuna physical contact yote. Yaani cha hasa pale ndio kuna mawili, whether uguse mwili au uguse mpira. Ndio watu wanakwambia, sisi kwa makini. Wanakwambia ameanza kwanza kugusa nini? Amegusa mpira, mguu ukapata baadaye. Yule ameenda ameingia mwili mzima. Ameingiza mwili mzima.
Unajua kwa nini nimekumbusha hilo?
Kuingia mwili maana yake ni kwamba umefanya obstruction. Mimi leo hapa nikikaa hapa, sawa? Sema juu watu watuangalie.
Sawa.
Unafahamu? Wewe tuweze kuona sengine uweze kupata kitu cha kufanya. Siko mawili hapa.
Sawa.
Wewe una mpira.
Sawa.
Mimi kitu mbele hapa, mbele yako hapa. Sikuja mbele hapa. Nimegusa mpira chini. Nimekugusa wewe. Hiyo ni obstruction hiyo.
Umefanya foul. Sawa.
Sawa.
Lakini tukienda hivi ni 50-50.
Tunachoangalia nani mwenye mpira, yani unapozungumzia shoulder to shoulder ni kipindi ambacho tunawania mpira.
Tunawania mpira.
Yaani ndio inakuwa semantic. Yaani shoulder to shoulder, mpira uko pale tunawania. Mpira kisha kuwa na mimi, hiyo sio shoulder to shoulder. Yaani mpira kwa mimi maana mpira wangu mimi. Ukileta hivi kumba ni foul. So mpira nao mimi. Lakini ukiwa umekaa hapa tunakimbilia, alafu ukanipiga push, maana hapa ni shoulder to shoulder, tunawahi mpira tunakimbilia. Ule mpira ameingia nao Depu, ameuoni kwenye miguu yake, anakwenda, wewe unakwenda,
Alislide Kugusa mpira kwanza.
Na mwili wake amefanya nani physical contact, ndio kwa physical. Ile ni clear.
Ndio maana nasema Salamba, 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 Salamba.
Ile ni clear ndugu yangu.
Kuweka sawa ni ukiangalia sema ni vile tu hatuna video ile ya Sadio Mane.
Ipo ukitoka hapo unaenda kuiona. Maana tushaangalia.
Ile Ilileta mgogoro mkubwa. Lakini mwamuzi aliweza kuamua kwa sababu kulikuwa na mgusano.
Lugano, Lugano, usi misinterpret.
Yani Swala mgusano lilikuwepo.
Kubali kwamba yani mpira wa miguu kugusana kupo. Hii sio rede.
Sasa utaniambia Depu kwamba ule mgusano ulimsababisha Depu kwamba kulikuwa mgusano mkubwa zaidi ya kugusa mpira.
Nikwambiaje? Nisikie kwanza, nisikie. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa nini unakuta wachezaji wakiwa wanaingia kwenye 18? Kwa nini wachezaji wanakuwa wanawakwepa? Unajua kuona wanawakwepa? Kwa nini wanakwepa?
Wanakwepa kwa ile Yeah.
Kwa nini? Kwa nini wanakwepa? Unajua kwa sababu gani nakwambie? Akiwa anaingia mtu ana gani?
Yeah, sija kaingia kwenye mtego, yeah, of course.
Mimi nikishakuwa na mpira, nimeown nao mimi. Wewe ukija ukinigusa kwa namna yoyote, sawa, maana yake mimi umekwenda kuniangalia balance yangu na umenitoa kwenye njia hiyo, ni foul. Ndio pale kumepeka wapi? Pale watu wengi sana kuta mtu anampisha, anacheza mpira anampisha mtu. Sasa mpira uko chini. Yule ameenda amecheza mpira ameingia na mwili. Huko kwenye lugha ya mtaani sasa afanya kamkumbe. Kwa huko mtaani.
Kamkumbe.
Kwamba yeye kwamba umeingia umekwenda kufanya obstruction. Kwa hiyo ni clear penalty. Sasa pale ile dhana ya kuangalia alianza kugusa nini na nini haipo tena.
Sasa Utofauti wa refa ambaye aliamua ile swala la Sadio Mane na Mbappe, yeye Aliamua, aliona kwamba kulikuwa na mgusano, lakini ule mgusano Mgusano ulikuwa mpira alikuwa nao Mbappe.
ile inakuwa ni dhana. Hayafanani. Hayafanani. Hakuwa na mpira, hakuwa na mpira. Sasa wote,
Ulikuwa mbele ya Mbappe.
Mbappe hakuwa na mpira. Ule mpira walikuwa na uwania. Yaani ule mpira ilikuwa umepigwa mbele. Hakuna mwenye mpira.
Nani ambaye alikuwa mbele? Alikuwa mbele Mbappe. Maana alikuwa anamiliki na mpira.
Kuwa mbele, nisikie kwa makini kwanza. Nisikize kwanza mdogo wangu uweze kunielewa.
Ndio.
Yaani ule mpira walikuwa Mbappe yuko mbele, wanakwenda kuwania mpira. Hakuna mwenye mpira. Depu ana mpira yeye, ana dribble, anaingia nao ndani. Wewe unakwenda unagusa mwili wake na mpira. Yaani unagusa mwili na mpira. Kwa hiyo mwalimu kwa nani referee hata angalia umegusa mpira. Cha kwanza ni kuangalia umecheza mwili ni nini, obstruction wapi ndani. Mimi sio referee baba Shakina kama ndio ika hivyo. Labda aje Kadege kusaidia.
Mtaalamu anaweza kazungumza.
Bana, Lugano bado alikuwa unazungumza kabla sijaukatisha na Salamba hapo pia kukuweka sawa kwenye ile ya Depu. Matokeo mengine ya mwamuzi alifanikiwa kwa asilimia ngapi kuchezesha mpira?
Ya, kuna matukio ambayo alifanikiwa. Kikweli mechi kubwa kama hiyo ambayo ni dabi ya Yanga na Azam, lazima kuwepo na ile migusano. Kuna matukio ambayo yametokea mwamuzi hakuyaamua vizuri. Mfano kuna tukio la Nado na beki wa kulia kwa maana Atola Kwas. Kuna tukio ambalo Nado alikanyagwa kweli, umeelewa? Lakini mwamuzi akuliamlia kama ni tukio. Unajua wakati mwingine waamuzi ambao hawatumii VAR tunaweza tukawalaumu kwa makosa hayo, lakini ukiangalia hata nilivyomzungumzia Arajiga hata kwenye penalty kwamba ni maeneo tu ambayo alisimama, inawezekana alizibwa kutokuamua ile tukio, na nikahusanisha na kitu kingine. Lakini hata hilo la Nado pia ukiangalia alifanyiwa faulo kwa sababu mpira alikuwa nao Nado na jamaa kwa maana ya Otola Kwasa aliingiza mguu ambao ulimfanyia madhambi, lakini mwamuzi akapeta, kitu ambacho kilikuwa ni akikuwa sawa sawa. Lakini kuna baadhi ya matukio ambayo unaweza akasema aliamua sawa sawa kwa sababu kuna maamuzi mengine alikuwa kwenye sura yake mwenyewe. Lakini kuna tukio moja hivi kama unakuwa unakumbuka, Azam walilalamika sana, achana na penalty, ilikuwa kwenye nje ya 18. Kuna tukio ambalo ilikuwa alikuwa Pacome na Kanouté. Kuna mgongano ambao haukuwa mgongano wa kuleta madhara kwamba utenge faulo kuelekea upande wa Azam. Wachezaji wakaenda kumwambia mwamuzi, mbona unafanya hivi? Lakini pia akatoa kadi kwa golikipa kwa maana ya Foba, kitu ambacho nikaona hakukuwa na haja kwa sababu golikipa ameenda kuongea naye, ameweka mikono nyuma, anamlalamikia. Ndio malalamiko kwa wachezaji ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo unapotoa kadi kwa sababu umelalamikiwa, pengine kwa mwenyewe ukutaka kufanywa vile, lakini sikuona kama kulikuwa na sababu ya kufanya kile ambacho amekifanya. Katoa kadi kwa Foba. Foba yuko kwenye mudi ya mchezo. Vitu vingine itakiwa angalie. Kwa hiyo kama kuna matukio baadhi, Azam ndio wameumia sana kwenye matukio. Ukiangalia pia hata mchezo uliopita, Azam pia waliumizwa sana na matukio ya
Kwa hiyo mwamuzi kwa asilimia kubwa ameinyonga Azam.
Kuna matukio ambayo aliyadefine Kwenye swala penalty, mimi nitasimama pale pale kwamba mimi kwangu haikustahili kuwa penalty.
Yes. Ameinyonga Azam. Kwa maana tukifanya calculate ya Arajiga leo ameinyonga Azam, tukifanya tathmini ya waamuzi.
Mimi la kwanza nazungumzia kuhusiana na penalty.
Okay.
Yeah, tumezungumza hapa na Dominic Salamba kaweka maoni yake na mimi haya ndio maoni yangu. Na mimi nitasimama kwamba ile haikustahili kuwa penalty, na ndio maana nikaleta fact ya Sadio Mane na Mbappe. Sadio Mane aliingia uvunguni kugonga mpira. Nakumbuka Sadio Mane hakufikia mpira kugonga mpira. Lakini Mbappe akaanguka, kulikuwa na mgusano. Lakini mwamuzi akatafsiri kwamba huu mgusano ulikuwa sio wa kupelekea mimi niweke tuta. Akaikata ile pena. Lakini kama ingekuwa ndo waamuzi wetu wa huku, ile ilikuwa ni tuta. Umeelewa? Ndo hiki ambacho kimetokea, kwa sababu Twalibu Nuru yeye akaingia uvunguni, akaenda kugusa mpira, afu ndo kaenda kumgusa nani? Mchezaji. Kwa hiyo mimi binafsi kwa mtazamo wangu, kwa upande wangu jinsi ambavyo nimeona, naona mwamuzi Arajiga kuna baadhi ya matukio amebeba sana Yanga tofauti na Azam.
Lugano Israeli huyo, na ndivyo ambavyo amepokea matokeo ya Yanga na Azam FC. Mwamuzi Arajiga ameipendelea Yanga Afrika, si ndivyo ulivyosema?
Amebeba kwa baadhi ya matukio.
Ameibeba kwa baadhi ya matukio.
Yeah.
Mimi napita tu kwa alichokisema Lugano Israeli, mjumbe wa Uwawi.